Nne. Lakini wengi wamekuwa wakiuliza iwapo uamuzi huu uliafikiwa mapema. Hii ni baada ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona kuanza kuripotiwa kutoka baadhi ya shule. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga anaangazia athari ya virusi vya korona katika taasisi za elimu.
We have suspended learning in all our education institutions with immediate effect. Consequently, and to facilitate a phased approach, primary and secondary day schools are to suspend operations from tomorrow. For those in boarding schools, the school administration is to ensure that students are home by Wednesday, the 18th March 2020, while universities and tertiary institutions are to close by Friday, 20th March 2020.
Kufuatia agizo hilo la Rais Uhuru Kenyatta la kufungwa kwa shule kwa muda usiojulikana, shughuli zote shuleni zilisitishwa. Wakati huo, wanafunzi walikuwa wakijitayarisha kufanya mtihani wa mwisho wa muhula wa kwanza, lakini hilo halikufanyika. Wengi hawakutarajia kuwa kufungwa kwa shule kutaendelea kwa miezi, huku nchi ikifungwa katika jitihada ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kwa miezi iliyofuata, kulikuwa na msukumo kutoka kwa wanafunzi hususan watahiniwa na wazazi wao waliotaka kujua ni lini masomo yatarejelewa. Hii iliilazimisha Wizara ya Elimu kutafuta suluhisho.
This pandemic did not give anybody notice.
Nothing will replace the interpersonal relationship between the child and the teacher. And that's why when we resume learning, then we shall ensure that that particular relationship is picked from where we left and that every child will be able to get an equal opportunity.
Mwezi wa Mei, Wizara ya Elimu iliteua kamati ya watu 9 ikiongozwa na Sarah Ruto, jukumu lao likiwa ni kuangalia jinsi hali ya kawaida inaweza kurejea shuleni pamoja na jinsi kalenda ya shule inaweza kuangaziwa upya.
The ministry will continue to engage with the National Task Force on COVID-19 and other relevant government agencies from time to time on policy directions and interventions for the prevention of COVID-19 to ensure that policy on hygiene and social distancing by schools are observed and adhered to when we reopen.
Miezi 7 baadaye, tarehe 12 Oktoba, shule zilifunguliwa kwa wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4. Hii ilikuwa awamu ya kwanza ya ufunguzi wa shule. Lakini siku chache baadaye, baadhi ya shule zilianza kuripoti visa vya maambukizi ya virusi vya korona. Ilianza na shule ya Star of the Sea na Tononoka katika kaunti ya Mombasa. Kisha shule tofauti nchini zilianza kurekodi visa vya maambukizi. Baadhi ya walimu walifariki na hii ikaibua mjadala wa iwapo uamuzi wa kufungua shule kwa awamu ulifanywa kwa haraka.
The threat of COVID is not on children. Children will be largely safe, but they will be asymptomatic carriers. The biggest group that is a threat are teachers. And we've seen quite a number of them have died.
We are encouraging teachers who are aged 58 and above and those with pre-existing conditions to work from home as much as possible. These teachers can be utilized in offering critical duties such as preparing schemes of service, schemes of work, teaching aids, and marking, amongst others, so that they can keep the teachers who are actively in class with lesser load.
Because life must continue as long as we obey the protocols that are given, which unfortunately most of us are not obeying.
Serikali ilishikilia msimamo wake wa masomo kuendelea. Wanafunzi na walimu walioathirika waliwekwa katika vituo vilivyotengewa kwa matibabu shuleni. Rais Uhuru Kenyatta naye alielekeza Wizara ya Elimu itengeneze kalenda ya shule nyingine, na hivyo tarehe 4 Januari mwaka wa 2021 ikachaguliwa kama siku ambayo wanafunzi wote wanatarajiwa kufika shuleni.
This will apply to PP1 and 2, grade 1, 2 and 3, class 5, 6 and 7, and Form 1, 2 and 3 learners. 2, all 4-year-olds will join PP1 in July 2021. Number 3, pre-primary 1 and 2, grade 1, 2 and 3, class 5, 6 and 7, and Form 1, 2 and 3 learners will start their second term on the 4th of January 2021 and end on the 19th of March 2021, together with grade 4 candidates.
Ni siku chache zilizosalia kabla ya wanafunzi kurudi shuleni na kuanzia walikoachia masomo yao mwezi wa Machi. Hata hivyo, makovu yaliyoachwa na janga la korona shuleni halitasahaulika hivi karibuni kwa kuwa baadhi ya walimu walipoteza maisha yao huku shule zingine za kibinafsi zikiathirikia kiasi kwamba haijulikani iwapo zitarejea hali ya kawaida. Sharon Barang'a, TV47.